Sasa bwana, nitawaambia kitu hapa na naangalia kwenye simu.
Naam.
Hiki kitu kinaitwa simu kinaweza kikakupa raha au dhiki.
Ndio.
Uona simu yangu hii, mtu akinipigia simu hata kama sina nambari zako za simu, baadaye naenda naangalia Truecaller inaleta jina ni nani kapiga, alafu naona huyu ni wa kupigiwa ama ni wa kutumia ujumbe, sio?
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Naam.
Sasa Jumanne wiki jana nilipigiwa simu, alafu zinakaa kama kaona labda maskama hawa wajanja wajanja hawa nini, lakini sikupokea, maanake nimeiona baadaye nikitoka gumzo wiki jana Jumanne.
Ndio. Naam.
Gumzo pia kisirani kweli, kila nikiingia gumzo napigiwa simu muhimu muhimu, DW wapi BBC, yani nikitoka nazipata, nikipiga line busy.
Ehe. Mhm.
Sasa sikushughulika.
Naam.
Sasa jioni napumzika, sherehe sherehe, baada ya EPL kumalizika, akasema hebu nipige hii namba niliyopigiwa nione, wajua zingine unapiga tu. Kupiga akapokea mtoto wa kike,
Naam.
Mhm.
akaniambia naitwa Sheila.
Naam.
Umeona?
Naam.
Mimi nikamwambia naitwa Ali Hassan Kauleni Radio 47, niliona hii namba nimepigiwa nayo simu. Ndio nairegesha mimi kidogo, nikabidi nitumie ujanja wa siku nyingi.
Naam.
Nilikuwa na rekodi vipindi. Akaniambia sawa, pole. Kuna mwenzangu hapa alikuwa anakutafuta ofisini.
Naam.
Nikamuuliza ofisi wapi? Akaniambia ni Ikulu, State House.
Ala.
Wallahi moyo ukapiga kweli kweli bwana.
Ukaanza kupiga.
Ndio.
Mm.
Akaniambia ilikuwa tu shughuli ndogo, tulitaka uandamane na rais kwenda Marekani basi.
Kwenda Marekani.
Sasa bwana akaniambia niko tayari bwana.
Passport usha renew?
Zile za rais kwani unahitaji passport?
Kauleni muongo kweli bro yani.
Kauleni hadanganyi. Kauleni
Hakuna.
Kwa nini bibi?
hadanganyi.
Hakuna.
Kwa nini?
Ile trip ya X si trip ya simu mwanangu. Na kama ushaambiwa unaambiwa kama one month in advance because inawekwa kwenye schedule ya rais, si kitu ya kushtukizia tu.
Anaambia kuna Jane alibana. Akaniambia kuna mtu ilifaa tuende naye lakini ana homa kali.
Lakini ndio.
So ilikuwa ni replacement.
Hawezi safiri na rais.
Kwa hivyo ni second option.
Kasema ai, sasa hiyo nafasi imeenda tu hivyo ama? Akaniambia kuna mwenzako tumejaza. Sasa nimeshikwa na wasiwasi.
Kutaka kujua ni nani.
Nikaomba huyo aliyeenda asiwe ni mtu namjua bwana.
Ehe.
Unajua nani ameenda?
Ndio.
Bwana, weekend ilikuwa na mambo mengi sana.
Wacha nzime mic mwanangu tuambiwe.
Na Hussein Mohamed. Lakini akasema riziki haikuwa riziki yangu.
Kwa mpigo tena zaidi. Inakubalika wakati mwingine mwanangu, lakini always be ready.
Bwana, make ai bwana. Make ilikuwa inasema sisi tungeenda wiki moja kabla.
Always be ready.
Naam.
Maandalizi tu bwana.
Mungoje rais tuafike Marekani pale.
Amna hapa. Amna nikipiga hesabu vijisenti amna.
Wasema kasri lako lingekuwa lishakamilika bwana.
Gumzo ningeachia laki na rocho.
Points to note. Kamanda.
Naam.
Ni maana kwamba gumzo si muhimu kwa sababu anasema akiwa hapa anapigiwa simu muhimu na anazikosa. Sio tena amesema gumzo si muhimu.
Unaona?
Sasa hiyo ni tabia ya watu wa kutoka mlolongo kwenda mbele huko.
Uelewa wao wa mambo, uelewa wao wa fasihi ni mdogo sana.
Huwa ni tofauti sana. Watiaji sana.
Angalia Bilimia alivyonielewa.
Wanatia nini?
Hii kazi twaifanya si kwa sababu ya kulipwa, ni mapenzi ya kazi tu.
Maanake kwa mshahara tungekuwa wengine tuko nyumbani tunalima.
Mbona mlitoka riparian land? Mbona mlitoka riparian land mkaja Muthaiga?
Tulilazimishwa na serikali. Tulilazimishwa, tokeni bwana.
Tukatoka tukaja huku bwana. Kulikoni viwanjani?
Bwana, weekend ilikuwa ya majonzi
Mimi nafurahi sana. Weekend ilikuwa kwa nini majonzi?
Majonzi?
kwa wana Arsenali.
Si niliwauliza huyu bwana utabiri kwamba Arsenal inabeba ligi.
Kasema Crown Arsenal now huyu.
Walijitahidi, lakini ilijulikana.
Naam.
City ilipoipiga Spurs, ile ndio ilikuwa walimaliza ligi. City siku ya mwisho nyumbani.
Ndio.
Hata ile West Ham City ingekuwa inacheza ugenini bado ingewararua tu.
Ndio. Naam.
Ile ilijulikana ni lao.
Naam.
Na ndio uliona hata mashabiki wa Arsenal na hata wachezaji baadhi kama Kai Havertz wametokwa na chozi, lakini haijawauma sana kwa sababu walijua siku ya mwisho taji alimo mikononi mwao.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa la Manchester City. Lakini ingekuwa kwa mfano siku ya mwisho Arsenal ndo walikuwa mbele kwenye jedwali, alafu wasishinde ligi, ingewauma sana.
Naam.
Na ukiangalia zile sherehe zimefanyika hazijawa na mbwembwe na tafrija nyingi kama ambavyo wangeshinda labda Arsenal.
Unajua ni kwa sababu gani? Mashabiki wa Manchester City ni watano tu hapa nchini.
Hapa nchini Kenya.
Hapa nchini Kenya.
Kwa hiyo ndio maana wametusaidia.
Na hao watano wenyewe wamehama kutoka hizi timu zingine.
Alafu hata ngoja, hata wenyewe hawakujua wana mechi siku.
Yaani Arsenal mpaka walijitayarisha na kurehearse kupokea taji.
Wazee.
Tuazi miaka 20 ile.
Wallahi bwana.
Lakini Arteta amesema tutarudi.
Watarudi.
We'll fight again.
Watarudi.
Hata Arteta mwenyewe alizungumza na nino Pep.
Naam.
Akamshukuru Arteta na Klopp sana sana Arteta kumsukuma mpaka siku ya mwisho ili ligi iwe na utamu.
Ndio. Yes. Wallahi bwana.
Bundesliga Leverkusen walichukua mechi 5 kabla, Real Madrid La Liga mechi 5 kabla, Serie A Inter Milan mechi
Naam. Mapema sana. Yes.
So it was not competitive.
4 kabla, ligi ikakosa utamu.
Naam.
Hapa kwetu uliona Gor Mahia wamechukua ligi.
Yes.
Walichukua Sunday, ilikuwa Saturday
Sasa wao walichukua Saturday kwa sababu gani? Kama polisi wangepata ushindi Jumamosi.
Naam. Naam.
Sasa Gor Mahia walihitaji kuipiga Muhoroni Jumapili.
Ndio.
Lakini polisi wao wakapigwa Jumamosi. Unakumbuka?
Ikawa imekuwa rahisi.
Walipigwa na Tusker.
Naam.
Matasi akifanya vitu vyake. Sasa wao Gor Mahia walipewa taji hata kabla ya kucheza na Muhoroni.
Ndio.
Na Nzoia wao wameshuka.
Naam.
Walikwenda sare na City Stars.
Nzoia Sugar.
Baadhi ya watu walikwenda uwanjani Ulinzi Sports Complex.
Ndio.
Junior Starlets kuwepo na waziri wa michezo wamefuzu, watacheza dhidi ya Burundi.
Naam. All right.
Saka tiketi ya kwenda kombe la dunia. Vijana wetu wa kike wasiozidi miaka 17, Jamhuri ya Dominica, kuna nafasi kubwa sana. Na tumekuwa tukisema kwamba timu ya kwanza kwenda kombe la dunia mpira Kenya itakuwa kina dada.
Ndio. Yeah.
Kama si Starlets hawa Junior Starlets na angalia sawa na mechi moja tu dhidi ya Burundi.
Starlets watu wazima wale.
ile kufuzu.
Burundi ilichapa Djibouti 24-0 kufuzu kwa hatua
24.
kwa mikondo miwili 24-0.
Ilikuwa handball.
Kabumbu hii. Mnaanza tu hivi mmeenda. Mnaanza mnawekwa, mnaanza mnawekwa. Kwa hiyo tunasubiri tuone hali itakuwaje. Tyson Fury na kelele zote zile alipigwa.
Bwana we. Bwana we.
Na uliona ile pigano?
Naam.
Kuna wakati alipigwa nikafikiri ataanguka. Lakini akajizuia, Usyk akamwacha. Lile pigano limezungumzwa sana. Fury amesema atakwenda kwenye kile kipengee aulizie wapigane tena. Umeona? Lilisubiriwa, kina Ronaldo walikuwa pale, kina wote Joshua, Naam.
Niliona kina Anthony Joshua pale. Hivi nikuulize Hasani. Lile pigano lililokuwepo kabla ya hili la yule bwana Mwafrika yule Ogana.
Ogana. Cameroon.
Mkameruni yule. Yule ndo alimvuruga mwenzake yule. Alimvuruga Tyson yule.
Na ukiangalia watu wanasema kama ni kushinda alishinda.
Yes.
Na hata ili lalo lilikuwa hivi close. Maamuzi, majaji watatu.
Yes. Maanake kuna wale ambao wanahisi kwamba Tyson alifaa kutawazwa mshindi.
Kuna mmoja kuna mmoja alimpa Tyson, ila sasa alimpa Fury, na hao wengine wawili wakampa Usyk kwa tofauti ya alama moja.
Naam. Naam. Ndio. Tofauti ya alama moja. Naam.
Lakini kama unavyosema ile ya Ogana pia alimpiga kweli kweli huyu Tyson Fury.
Yes, yes.
So mnadhani tuweke VAR ya boxing?
Nilikuwa hivyo. Itabidi. Maana Usyk ukiangalia anasema mwezi mmoja hajaona familia yake, wanawe, ilikuwa ni
Yeah.
Ana train yani.
mazoezi na kuliombea taifa lake kule Ukraine. Angalau wapate sababu ya kutabasamu kutokana na haya ambayo yanawafika.
Naam.
Alafu kabla sijaondoka, kikosi kimetajwa cha Harambee Stars. Tuna mechi mbili zijazo kufuzu kombe la dunia. Burundi. Burundi wanatutafuta. Kwenye Junior Starlets ni wao tunacheza nao.
Wapo na huku
Kombe la dunia ni wao na Cote d'Ivoire. Sasa gumzo ni kwamba haonekani Olunga kwenye kikosi cha awali.
engineer hayupo kwenye kikosi.
Kelele zimepigwa.
Mbali na hilo, nacheza kwenye uwanja gani, nchi gani inatuhost?
Hivi nilivyo sasa hivi ni Malawi. Hivi nilivyo. Kwa nafikiri labda tungepeleka Qatar, wa Kenya ni wengi sana huko wanamfuatilia Olunga.
Alafu Hasani, angalia, mpambanaji hachagui sehemu ya vita.
No, Mbaruk, mimi nitakataa.
Kwa nini?
Kwa mechi za kufuzu kombe la dunia kama hizi utamu wake, cheza mbele ya mashabiki wako nani.
Ni uwe na watu wako.
Kuna utamu wake tu fulani.
Sasa kwa kuwa ngoja Hasani,
Wa Kenya, wacha nikuibie siri.
ndio.
Ikicheza timu ya taifa, watu huja uwanjani.
Naam, hujitokeza.
Yaani wanapenda
Sikatai.
Huo msukumo una utamu wake,
sana.
Sikatai.
halafu pia ni pato kwa nchi.
Sikatai.
Kiingilio.
Mpaka Raila mwenyewe uje uwanjani.
Sikatai sana, lakini nayo haiwezekani. Tufanyeje?
Sasa tunajiuliza, Kenya is a superpower.
Naam.
Ukizungumzia East Africa.
Sovereign nation.
Ndio.
Miaka mingapi tumepata huru?
Miaka 60 na.
Utaniambia mpaka leo hatuna uwanja wa kufikia viwango vya FIFA ama CAF. Mpaka mechi za kufuzu kombe la dunia tunakwenda nje ya nchi.
Ulifaa kuja na stakabadhi na ushahidi.
Yeah.
Nazisubiri.
Tunasubiri. Manake wewe ulisema unakuja.
Ngoja, hatukukubaliana kwamba deadline ni lini. Mnaambie ni lini siku ya mwisho.
Kauleni, siku ya kesho kwenye gumzo, njoo na makabrasha Utupashe, je, serikali imefikia wapi
Mtu hupewa makataa.
Percentage ni ngapi?
kutengeza hizi viwanja? Yes.
Maanake ulisema wewe unakuja na ushahidi.
Lakini
Lakini hayo unaongea yana tija.
hatukuwa tumekubaliana siku. Hilo la kwanza.
Kesho inshallah.
Pili, jamani, nguvu zetu zote kuanzia leo mpaka kesho, tuna siku moja tusukume kwa kuza.
Ndio.
Nguvu zetu zote, neno kuza 15601. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na huo muda wa kuja na makabrasha kesho.